Wananchi wa kijiji cha Kiuru 6 wameiomba serikali kuangalia namna ya kudhibiti mitandao ya kijamii kutokana na mitandao hiyo kudaiwa kuwa chanzo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili kwa vijana, hususan kwa vijana wa kike. Taarifa ya Elia Kimani kutoka Manyara inafafanua zaidi.
Wananchi wa kijiji cha Kiuru 6 wilayani Babati wanatoa hayo mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Manyara chini ya mkuu wa mkoa, ambapo wazazi wa eneo hili wakiongea kwa msisitizo mkubwa wameiomba serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuangalia njia mbadala ya kuweza kudhibiti mitandao hiyo.
Watoto anatukana, anavaa nguo madogo. Na wa pili, rekebisheni simu yetu, kwa sababu ndani ya masimu iko matusi makubwa. Matandao anaonyesha mambo ambayo hastahili. Mpaka mtoto kutuma kupeleka simu kwenye chaji, mtoto anafungua simu anaangalia kitu ambaye haifai mbele ya mtoto. Mimi naomba hii tufikishe kwa Magufuli.
Kwa kweli kuna sehemu ambayo tumeumia zaidi, watoto wa kike nguo wanazovalia hazipendezi mno. Mkoa labda ili tatizo hakuna ambaye haoni jinsi wanapotembea, na inafikia mahali unaweza ukamwambia mtoto wa kike, kwa nini umevaa nguo kiasi, funga kanga basi, anakuambia mama, mpito na wakati usinisumbue. Tunaomba mtusaidie kwa hili.
Hayo wamama wameona mavazi ya wakina dada, sijui kama hawajaona mavazi ya vijana wanavyovaa. Mimi nimeyaona kama wenyewe hawajaona. Haya mavazi ya namna hiyo, kijana amevaa nguo.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera anatoa ushauri kwa wazazi wa eneo la Kiuru 6 juu ya mmomonyoko huo wa maadili kwa vijana.
Kwamba mitandao inatuharibia katika nchi yetu. Vijana wanaharibika, wanavaa nguo za ajabu ajabu. Hili ni swala kwenye wizara yetu ya habari na utamaduni na sanaa, lazima tulitafutie namna. Mimi nimeshakuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo. Kwa hiyo hili ni national problem, tutalichukua tulifanyie kazi, tuliandikie, tueleze wakubwa kule, ili nao tuone namna gani tutafute kwenye maji, hata kwenye vyombo, hata kwenye simu, turekebishe mambo.
Kutoka hapa katika eneo la Kiuru 6 wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.